Leo nina somo maalum kwa ajili ya utumishi na somo maalum kwa ajili ya utendaji kazi. Lakini utumishi upi? Ni utumishi katika ufalme wa Mungu. Watu wengi wamepewa utumishi au wameitwa kuwa watumishi katika ufalme wa Mungu japo wao hawajitambui. Mara nyingi tunamfahamu mtumishi ni yule aliyetamkwa na pasta. Mara nyingi tunamfahamu mtumishi yule ambaye katangazwa au katambuliwa na mchungaji au mtume, nabii. Lakini wapo watu ambao hawajatambuliwa lakini ni watumishi wakubwa sana wa Mungu. Kwa hiyo huo umetambuliwa kanisani kwako, haujatambuliwa, kama kuna mambo unayafanya kwa manufaa ya Mungu. Biblia inasema hata tutakapoungana katika mwili wa Kristo, kazi ya injili itendeke, kazi ya huduma itendeke. Kama unafanya shughuli yoyote ambayo inaujenga mwili wa Yesu, that is ministry. Hiyo ni huduma hata kama hujatambuliwa. Lakini kila huduma katika mwili wa Kristo haitafanya kazi kwa ufanisi bila maombi. Wapo wahubiri wengi sana ambao wamejisahau kwenye hili. Wapo watumishi wengi sana wameibukia, na unakuta wanapata watu, unakuta wanakimbiliwa kutafuta msaada, kutafuta msaada wa kiroho. Wanashangaa baada ya miaka miwili mitatu wanakwisha kabisa. Zinaweza kuelezwa sababu mamilioni, lakini sababu kubwa ya utumishi wako kufika mahali ukastuck, sababu kubwa mojawapo, sio hiyo tu, lakini ni mojawapo ya zile kubwa, ni kukosa maombi au kukosa maombi yenye ufanisi. Sasa huwezi kutenganisha huduma na maombi kamwe, havitengani. Maombi kwa mujibu wa Biblia, kwa mtumishi wa Mungu maombi kibiblia yanapaswa kuwa ni tabia ya kudumu. It's a permanent act. Ni tendo la kudumu maombi. So it's not something that you opt to do. So kile kitu ambacho unajisikia kufanya, I think I must pray for my ministry. No, you must. It's not an option. So lazima ujiwekee kwenye moyo wako kwamba maombi ni lazima. Sio lazima kwa sababu mimi nimesema, ni lazima kwa sababu ya maandiko. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa Roho Mtakatifu na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. So walikuwa na utumishi wa neno ambao tunauita Injili. Lakini wanaufanyaje huu utumishi? Wanasema tutazidi na tutadumu katika kulihudumia neno na tutadumu katika kuomba. So kwa mitume maombi na yenyewe ni mojawapo ya ministry. Katika vitu ambavyo unatakiwa ujikague kila leo na kujitathmini, ni utumishi wangu unaenda sambamba na maombi? Utumishi unaenda bila maombi ni kama unafanya vitu kwa desturi. Lazima katika maisha ya utumishi, naenda taratibu, nataka kila mtu aelewe leo. Lazima maisha ya utumishi yaambatane na maisha ya maombi. Hatuombi kwa sababu nimekutana na tatizo. No. Mtumishi anaomba kwa sababu, andika, mtumishi haombi kwa sababu amekutana na shida kwenye utumishi wake. No, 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 no. Usio unasubiri shida. Mtumishi anaomba kwa sababu huduma haitenganishwi na prayer, na maombi. Mtumishi haombi kwa sababu amekutana na shida kwenye utumishi wake. Hapana. Mtumishi anaomba kwa sababu maombi hayatenganishwi na huduma. Hiyo sentence nataka kuiandike, alafu nitakwambia nyingine. Mtumishi haombi kwenye utumishi wake kwa sababu akakutana na magumu. Bali mtumishi anaomba kwa sababu maombi hayatenganishwi na huduma. Mtu yeyote anayekutumikia Mungu ukimchunguza, ana life ya maombi, ana maisha, hayuko hai kwenye prayer. Ule utumishi unawalakini, na hata kama upo utakoma, na hata kama upo utakuwa utumishi usio na nguvu. Nimeona nilete somo la utumishi. Huwa nafundisha mara chache masomo na kuyapost mara chache kwa sababu watu tunakutana na vikao vyetu kama watumishi tu, vikao vyetu vya kawaida. Lakini leo nimeamua nilete wazi na kuwamwambia kila mtu ambaye anasikia utumishi ndani yake, kama ambavyo uliokuja leo na wewe unanitazama, bila shaka umeungana na hawa leo. Kila mtu anayeshuhudiwa na kuwa na utumishi, nimeona niweke wazi somo hili kuwasaidia watu wengi. Utumishi hautenganishwi na maombi. Andika kitu kingine kwamba maisha ya utumishi yasiyo na maombi yanadhihirisha huduma kilema. Kama huduma ni mwanadamu anayetembea, Basi ukifanya huduma bila maombi, maana yake una mguu mmoja. Kufanya huduma bila maombi, maana yake utumishi wako ni kilema. Na kama nikifananishwa huduma mfano na mtu anayetembea mwenye miguu miwili, mtu asiyeambatanisha huduma yake na maombi, basi ana mguu mmoja. Ni mlemavu wa mguu mmoja, hawezi kutembea barabara huyu. Niseme, naweka msisitizo mkubwa, hatuombi tunapokutana na shida kwenye utumishi. Hatuombi kwa sababu tunataka nguvu ya Mungu ishuke. Hatuombi kwa sababu tunataka watu waokoke. Nafikiri tumefundishwa hivyo, ni sawa, lakini sio sababu ya kuomba. Tunaomba simply kwa sababu, nikupe tu sababu, huduma haitenganishi na maombi. Kwa hiyo wewe unaenda kuomba, sababu kubwa ya kichwani kwamba hata kama nitafanya mambo kwa ufanisi, hata kama watu wengi watasifia, hata kama watu wengi watasema okay, nimepokea, lakini kama naifanya bila maombi, tayari katika ulimwengu wa roho hiyo huduma ni kilema. Nitoe mfano kadhaa ambayo inaonyesha kabla hujafanya huduma, huduma itanguliwe na maombi. Au niseme kabla hujafanya majukumu ya huduma, kwa sababu huduma tayari unayo, lakini kabla hujafanya majukumu ya huduma yako, anza na maombi. Kuna watu wengi naposema huduma wanawaza tu wahubiri. Kuna watu miongoni mwetu hapa wamepewa huduma ya utoaji, unatoa bila maombi. That's very dangerous. Ndio maana unafilisika. It's very very dangerous kuifanya huduma aliyokutuma Mungu bila kuanza na maombi. Kuna watu wamepewa huduma ya kusaidia yatima. Kuna watu wamepewa huduma ya kusaidia wajane. Wamejenga the orphanage. Wamejenga vituo vya watoto yatima. But from that moment wameanza kufanya hivyo, wanashangaa wanafilisika. Alafu wanaanza kumuona kama Mungu dhalimu. Huyo Mungu ni Mungu wa namna gani ambapo the more alivyojitoa, listen, kutoa kwa wajane kama show off, inawezekana shetani asikugusa kwa sababu umefanya kazi yake. Kutoa kwa yatima kama kujionyesha kwenye mtandao na kwa watu kama wanaofanya wasanii wengi na kadhalika, inawezekana usiguswe kabisa kwa sababu shetani anajua Mungu hayuko pale. Lakini ukifanya kwa moyo wa Mungu, be sure you will be attacked. Ukifanya kwa moyo wa Mungu, uwe na uhakika utapata mashambulizi. Sasa kila huduma uliopewa, hata kama ni huduma ya kufagia kanisani, ukienda kufagia bila maandalizi ya maombi, attack itakuangusha. Nimeona watu wanaimba kwa sababu wana sauti nzuri kanisani, wanaimba kwa sababu wana sauti nzuri, na wote wanajua ya that person ana sauti nzuri, lakini utashangaa kuna progress, hana kitu tangible cha kuonyesha kutokana na ile huduma, kwa sababu yeye anaimba kwa sababu ana sauti, but there's no prayer. Kuna watu wengi wana vipawa vya kutabiri, wengi sana kwa taarifa yako, wala sio mmoja wala wawili, wengi mno, wala sio 10 wala 20. Inawezekana kwenye kanisa lako uliloko wako wengi sana. Akishajua anaweza kutabiri accurately, anaweza kutabiri kwa usahihi, anaanza kutabiri asubuhi mpaka jioni, no prayer. Watu wengi wanafanya huduma kwa sababu kipawa kinafanya kazi. Ni hatari sana kuifanya huduma kwa kubezi kwenye kipawa. Ni hatari kufanya huduma kwa kubezi kwenye gift, yani karama. Ni hatari kufanya huduma kwa kuegemea karama kuliko kuegemea maombi. Ukiwa na assignment ya kihuduma, ukiwa una shughuli yoyote ya kufanya ya kihuduma, maombi lazima yaanze kwa mujibu wa Biblia, lazima kwenye hatari. Watu wengi wanaweza kumfuata mtu mwenye karama sana, lakini watu wachache wanaomtazama mtu mwombaji. Na ndio maana nikisema hapa ni kuongoza kwenye maombi, kwa sababu maombi ni part ya ministry ya kila mtu, ni part ya huduma. Nikisema kuongoza maombi unakuwa goigoi, but nikitaka kuexercise kipawa changu unakuwa so excited, kwa sababu watu wengi wanakiangalia kipawa cha anayehudumu kuliko maombi anayehudumu. Wanafikiri maombi ni kitu kidogo. Sasa Yesu mwenyewe anatufundisha kwa maisha yake, kabla hajahudumu alifanya maombi. Yesu akubezi huduma yake au akulilai kwenye kipawa, maana vipawa alikuwa navyo. Yesu akuegemea karama yake kuwahudumia watu. Ni hatari sana ninyi mliopewa karama, ni hatari sana wewe uliyepewa huduma kukiegemea kipawa kuwahudumia watu, ni hatari sana. Unaweza kuwa unawaua. Na wauaje na kipawa? Maandiko yanasema andiko la ua, lakini roho huisha. Neno andiko nini? Knowledge. Neno andiko nini? Kile unachokijua. Ukibezi kufanya jambo kwa lile unaolijua, what do you know, what do you understand? Bila roho, kwenye roho manake ndo kuna power, nguvu ya Mungu. Maombi hapo ndo yanazungumzia mambo ya roho. Maombi ndio yanaleta yule uwepo wa roho. Yasema andiko la ua, lakini roho inauisha. So usibezi unachokijua, bezi kwa nguvu ya Mungu.
Paulo akasema kuhubiri kwangu nilipokuja kwenu hakuwa katika hekima ya binadamu, hakuwa katika hekima wala hakuwa katika ujuzi, bali kuhubiri kwangu kwenu kulikuwa katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Anazungumzia nguvu, maombi haya. Anasema sikulilai kwa ile knowledge yangu kama Paul. Paulo alikuwa na akili sana kwa taifa zenu. Paulo alikuwa na akili mno. Anasema kuhubiri kwangu sikuegemea akili yangu, lakini nalihubiri kwa sababu ya nguvu. Ili Biblia inasema ili wokovu wenu na hekima yenu na imani yenu isiwe juu ya hekima yangu, bali iwe katika Roho. Ukiwaweka watu ukawahudumia kulingana na karama yako, wanajengwa juu ya karama, lakini hawajengwi juu ya nguvu. Sasa Yesu mwenyewe alikuwa na hekima, alikuwa na karama, alikuwa na vipawa, alijifanya kama hana, akaenda kwenye maombi. So maombi, watu wengi wanaingia kwenye maombi kutafuta karama. Watu wengi wanaingia kwenye maombi kutafuta hekima. Yesu vyote alikuwa navyo tayari. So why alienda kuomba? Kama wewe unaingia kuomba ili upate karama, kama unaenda kuomba ili upate vipawa, Yesu alikuwa anaenda kuomba ili weje? Kwa sababu alikuwa navyo. Na kwa taifa lako wala vitu hivi havipatikani katika maombi. Vipawa unapewa bila maombi, kwa sababu ile inaitwa ni gift, ni zawadi. Zawadi haifanyiwi kazi ili uipate. Kwa hiyo lazima ufike mahali utenganishe vipawa na maombi, usivichanganye. Usiseme kwa sababu na kipawa tayari sitaki kuomba. No, maombi yanahitajika hata kama kipawa unacho. Je, kuona watu anahudumia watu kwa sababu tu ana kipawa cha uponyaji? Yes, unaweza kufanya, kinaweza kufanya kazi. But kwa sababu wale watu wamepokea uponyaji ulio based kwenye kipawa, hautadumu. No, angalia Yesu mwenyewe alikuwa na mambo yote, lakini alitakiwa kuomba. Luka 4 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu alikiongozwa na Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani alikobatizwa, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Wote tunajua bila kufafanua kwamba alienda kuomba. Baada ya kubatizwa, Yohana alimtangaza akasema, huyu ndio yule mwana-kondoo azichukue dhambi za ulimwengu. Na akasema mtamtambua yule ambaye mtaona juu yake anashuka ua. Ua ni ndege jamii ya njiwa. Akasema mtakapoona ndege jamii ya ua anashuka juu yake, huyo ndio Roho Mtakatifu. Huyo ndiye abatizaye kwa moto. Yesu alipewa advertisement kubwa sana mbele ya watu. Watu walikaa kwa expectation wakimsubiri kumjua Yesu ni nani. Maana alimnadi sana Yohana Mbatizaji. Ingekuwa wewe ndo wamekunadi vile, ungeanza kuachia power. Ingekuwa ndo vile wewe unaingia somewhere, Umeandaliwa mkutano, umeandaliwa sehemu ya kufanya huduma, wameshakusema sana. You don't need prayer kwa sababu watu wana hamu na wewe. Watu wengi wanaharibikiwa hivi. Pamoja na advertisement ambayo Yesu alifanyiwa na Yohana, still aliachana na zile sifa, akaenda nyikani. Akasema no, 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 no. I will not start my ministry without prayer. I will build my ministry upon the rock of prayers. Nitajenga huduma yangu kwenye mwamba wa nini? Wa maombi. Na sio hiyo tu. Kuna siku Yesu alitaka kuchagua wanafunzi. Luka 6. Luka 6 kuanzia mstari wa 12. Maana anasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Ukiendelea mbele wanatajwa majina pale. Biblia inasema Yesu alikuwa tayari na watu wanaomfuata. Nimejuaje? Very simple. Watu wengi wanafikiri Yesu alikuwa na wanafunzi siku ile aliposhuka kutoka mlimani. No, alikuwa nao wanamfuata. Lakini miongoni mwa wale waliokuwa wakimfuata aliwachagua ambao walitakiwa kuwa wa karibu zaidi na yeye, ambao aliwaita thenashara. Na walikuwa 12. Wale thenashara, yani mitume 12, aliwachagua miongoni mwa wanafunzi. Neno kuchagua, sio kuchagua, maana vitu viko vingi. Biblia inasema kabla ya kufanya hivyo alienda kakesha mlimani. Leo Mungu akimwambia mtu fulani kwamba hey, ondoka, nataka uende kijiji fulani ukawasaidia yatima, ataenda kwa sababu ana gift, ana hela. Hapo ndo walokole wanapoharibikiwa. Wengi mliharibikiwa hapo. Mungu akikutokea leo akakwambia hey, kijiji fulani kuna watu fulani wana shida fulani, hey, asongo na gari, una mafuta, unaweza kupakia vile vitu. Huyo Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa anaweza kusema okay, namtaka Simoni, alikuwa anaweza kusema namtaka Yohana, alikuwa anaweza kusema namtaka Petro, lakini nilipokuja wakati anahitaji thenashara akaenda kukesha. Ninyi mnajifunzaga kwa wapi mnapoingia kwenye ministry, kwenye huduma hujaomba? Maandiko yanasema alipokesha usiku kucha, kulipokuwa mchana akaja akachagua wanafunzi wake. Akasema wote ni wanafunzi wangu, ndio, lakini nitakuwa na hao ambao watanifuata kila sehemu. Na miongoni mwa sifa za thenashara, wao waliruhusiwa kumfuata kila sehemu walikoenda. Ilikuwa ni assignment kubwa, sio jambo la mchezo, sio jambo la kusema you we pale we. Ndugu zangu, huduma ni nyingi, sio kuhubiri tu. Huduma ni nyingi sana. Unajua kusikia watu wanakuambia tangu nilipoanza kutegemeza nyumba ya mchungaji Sina hela. And do you know how they conclude? Yule mchungaji amechukua nyota yangu. Na naongea mnacheka tu wenyewe, mnaongeaga au wengine mtakuja kusema kesho. Mimi niliweka nadhiri, nitakuwa ninatoa sadaka kwa ajili ya nyumba ya mtumishi. Nitakuwa natoa, mwingine mpaka anasema nitakuwa nasomesha watoto wake. That day amefanya vile. Mtumishi alikuwa excited, yeye mwenyewe alikuwa excited. Kwa mtumishi anayejua maana ya hii tunachokisema, atakuongoza kwenye prayer ya kwanza. Atakwambia yes, mama nimekubali utafanya hivyo, lakini muombe Mungu. Kwa mtumishi anayekujali, maamuzi unayofanya ambayo yanaleta furaha, yanaleta ujenzi wa kanisa, yanaujenga mwili wa Kristo. No, usirush, start with prayers. Usikurupuke. Mtume Petro anasema katika maandiko tunayosoma, tutadumu katika maombi. Tuangalie mitume pia. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, tunaona kuna agizo Yesu analitoa kwa mitume hao wale aliochagua wale. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Yesu aliwaambia, hapa ilikuwa ni kipindi Yesu anakaribia kupaa, akawaita wanafunzi wake, akawaambia listen, niliwaambia kwamba mtapokea ahadi ya Baba. Sasa nendeni wapi? Yerusalemu. Tena msitoke. Nendeni wapi? Yerusalemu, msitoke. Sasa ukienda mahali hauwezi kukuta Yesu anawaambia nendeni muombe. Hauwezi kukuta Yesu anawaambia nendeni muombe. Aliwaambia nendeni mkae Yerusalemu, msubiri hadi ya nini? Ungemwambia Mswahili wangu hapa nenda ukae, maana yake nini? Kale bata. Tunao watumishi wengi waliokaa lakini wanasubiri matunda ya huduma zao. Ni mtego mkubwa sana kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anakuambia nimekuita na nimekupaka mafuta. Ni jambo zuri lakini ni mtego. Unaweza kulilai kwenye statement ukakaa. Imagine Yesu anawaambia ipo ahadi ya Baba nitawapa, ipo ahadi ya Baba itatendeka kwenu, nendeni mkae Yerusalemu. Angekuwa mtu fulani hapa, Mungu anamwambia nitaponya viwete, nitaponya waliopooza katika mkutano wa Injili utakaofanya, nitaokoa. Anakaa. Mungu ameshasema. Mungu alisema atafanya mambo makubwa. Mungu aliniambia ja, in fact Mungu aliniambia kwenye ndoto niliona vilema anatembea. Anakaa. Chochote Mungu atakachokuambia usiegemee kwenye maneno aliyokuambia Mungu, egemea kwenye prayer. How I wish, how I wish, how I wish mtu anielewe. Mtu mmoja hapa, mtu mmoja ananielewa aseme oh yes. Usiegemee hata mtumishi wa Mungu akwambia kuna mambo makubwa yatatendeka. Hawa ni wanafunzi wanaambia kuna vitu vitafanyika, kuna ahadi itakuja. Yesu hajawaambia nendeni muombe, hakuambia. Ili uombe usubiri Mungu akwambie omba, ila maombi ni sehemu ya mtumishi, ni sehemu ya utumishi, havitenganishwi. Maandiko anasema Yesu akawaambia nendeni Yerusalemu. Angalia alivyowaambia kwanza. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume hicho hicho, tukirudia mistari ile, Yesu anasema mstari ule wa 4, hata alipokuwa ameketi nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambao mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Lakini ukienda mbele kidogo katika ule mstari wa 12, kisha wakarudi Yerusalemu baada ya Yesu kuwa amepaa mbinguni sasa. Kisha wakarudi Yerusalemu. Kwa nini Yerusalemu? Ni kule ambapo aliwaambia waende. Kisha wakarudi wakaenda Yerusalemu, walitoka ule mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwapo wakikaa Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo, Mathayo, Yakobo na Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Anajaribu kuwataja wale wote ambao walikuwa ni tanashara. Wakarudi wakakaa kule. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wale wanawake wengine, Mariamu mamake Yesu na ndugu zake. Walikuwa wakidumu katika kusali. Ukisoma Biblia Kiingereza inasema anatumia neno prayer. Walikaa kwenye maombi. Walidumu kwenye maombi. Yesu hakuambia aombe. Aliwaambia. Kwa nini waliomba? Walijifunza kitu kwa Yesu. Wakasema, wewe Yesu watu ambie tukae. Yeye mbona hajakaa? Mbona alikuwa anashinda milimani? Wakasema no, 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 no. Yesu aliwaambia nendeni mkae Yerusalemu. Yesu alikuwa anakuambia nenda wakae, sio kuseto. I mean sio kurelax. Neno kukaa maana yake ni location. Yeye alikuwa anawaambia tu location ambayo inatakiwa muwepo. Lakini wao wakagundua hata kama hajaongeza neno omba, Biblia inasema wakadumu katika sala, wakadumu katika kuomba. Wako wengi wanaomba akiona mchawi.
Kuna mtu amemwangalia vibaya. I need prayer. I need prayer. Pastor nikinge. Watumishi wengine wanaomba akiona waumini hawaji kanisani, hawatoi sadaka. No, sio sababu ya kuomba. Yesu aliwaambia kuna ahadi mtaipokea. Ahadi ya Baba ya Roho Mtakatifu. Nendeni mkae Yerusalemu. Hakuambia nenda relax. Neno kukaa manake ni location aliyowaambia wawepo. Lakini wao wakawa wise enough. Wakakusanyana wakaanza maombi. Ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hii ndio ahadi ya Baba walioambiwa. But walipokeaje? Walidumu katika kuomba. Na kupeleka kwenye mtiririko uelewe. Yesu aliwaambia mtapokea nguvu. Mtapokea ahadi ya Baba. Biblia inasema mtapokea nguvu kutoka juu, ambayo ni ahadi ya Baba Roho Mtakatifu. Hawakwenda kurelax. Kumbuka anaozungumzia ni watumishi. Kama ni mtumishi wa Mungu anataka kutumika kwa ufanisi, listen to me. Mtumishi unanisikiliza, ulioko hapa na unaniangalia, wengi mtakubaliana na neno nitakalowaambia. Wakati mnaanza huduma mlikuwa na expectation kubwa sana. Mlikuwa na maono makubwa sana Mungu aliwaambia. Mlikuwa na vitu vikubwa Mungu ambavyo aliwaonyesha. Mungu alikuonyesha hata watu utakaohubiria. Mungu alikuonyesha hata kundi utakaokuwa nalo. Wengine uliona hata watu wa nchi mbalimbali wakija kwako. Mungu alikuonyesha matendo makubwa ya miujiza ambayo yangetakiwa kufanyika, but leo hayapatikani. Je, Mungu alikudanganya? Kitu ulichokosea au kuingia kwenye maombi? Wale mlioitwa wangapewa huduma. Hata kama ni huduma ndogo, Bwana amekuita. Usifanye huduma, usifanye assignment ya kihuduma bila kuanza na nini? Na maombi. Petro alikaa na Yesu miaka 3.5. Hakukimbia. Petro aliwahi kutumwa hata na Yesu akaenda kufanya huduma. Ila siku wamepewa assignment ya kwao kwamba mimi naondoka. Walijua siri kubwa yao kufanikiwa ni maombi. Petro hakufanya huduma, alisubiri kwanza aombe. Walipomaliza maombi yao, ndipo mstari wa 12 anaanza kuhubiri. Maneno anasema, wakashangaa wote wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake nini mambo yaliyotokea. Wengine walidhihaki, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na watu na nyie mkao Yerusalemu, ijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Petro akaanza kuambia maneno ya Injili. Alipowaambia 37 mpaka 42, tunaona Petro anaanza kanisa la kwanza. Mstari 37 akaanzisha kanisa. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana, akiwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Pigie Yesu makofi. Watu wangapi walihubiriwa Injili? Walihubiriwa Injili na nani? Na mtumishi ambaye aliomba na wenzake kwanza. I don't know kama unajaribu, kuna kitu unajaribu kukijenga hapa. Ingekuwa ndio wewe umekaa na Yesu miaka 3, unahitaji maombi ya nini? Unajua kuona watu wanakuwa karibu na mtumishi, kinachotokea nini? Hawaombi. Ungekuwa karibu na Yesu. Haujua kuona kuna watu wana develop tabia. Siku moja tulikuwa tunaenda Afrika Kusini. Sasa ilikuwa tunaenda kwenye crossover mwezi wa 12 kuvuka mwaka. Wakati tunaenda kuna waumini wakawa wameingia kwenye ndege tulioingia sima pasta. Nikasikia mmoja anasema, "Hey, tumebarikiwa. Tuko na watumishi. Ha, hata ndege haiwezi anguka. Tuko na watumishi. Haya Mungu yaani kwa hiyo hata hawezi muomba Mungu, hawezi muomba Mungu atutangulie kwenye safari kwa sababu amemuona mtumishi. Imagine huyu jamaa angekaa na Yesu. Yaani angekaa na Yesu, Yesu akienda huku yuko naye. Yesu ameingia huku yuko naye. Yesu amefanya muujiza ule wa kuongeza mikate yuko naye. Anahitaji nini huyu? Kama anakaa karibu na mtumishi, mtumishi mwenyewe anaomba. Ushakujiuliza swali? Kama Petro alikaa na Yesu, Yesu akapaa kwenda mbinguni, akamwambia nendeni Yerusalemu kuna ahadi ya Baba. No, wakaenda sio tu kwenda Yerusalemu. Biblia inasema wakawa wakiomba kila siku. Wakawa wakiomba kila siku. Roho Mtakatifu akashuka, ndo akaanza kuhubiri. Hakuanza kuhubiri mtu. Nisho kuona watumishi wengi wanaoambia kwamba nimekutuma ukaanzishe ibada, ukaanzishe kanisa Dar es Salaam. Akifika hapa, neno la kwanza, Bwana amenitumeni kwenu. No problem kuambia tu Bwana amekutuma, but ulianza na maombi. Teua mtu yote hapa kanisani, mwambie kuanzia leo utakuwa unashughulikia kitu hiki. Hakuna mtu anaweza kukuambia yuko kwenye maombi ya siku mbili kuomba. No, anaanza kuambia watu, unajua mimi ni nani sasa hivi? Wanaanza mbali, ulikuwepo Jumapili. Na anajua kabisa ukuwepo. Na anajua kabisa ukuwepo.
Mtu anamjibu kwa kweli sikuwepo. Ndio maana kuna kitu ungekuwa umeshakijua. Kitu gani? Haujaambiwa? Nimeteuliwa mimi ndo kiongozi wa kwaya. Lakini sijui kama nitaweza. Anza kujisemesha pale. Yaani watu wakiteuliwa wanataka moja kwa moja wajulikane. Tafuta habari za David. Alipakwa mafuta akakimbilia kuwa mfalme. Sauli alipopaka mafuta akaanza kumwambia babake, kuanzia leo mimi mfalme. Tofauti ya Sauli na Daudi, kuanzia leo mimi mfalme. Usiponiona hapa nyumbani usiulize. Biblia inasema haraka sana Sauli akaenda akaanza ufalme. Tofauti na Daudi akaenda kukaa porini. Tofauti. Miaka yote Mungu anamshape. Miaka yote Mungu anamshape. Kwenye maombi Daudi ameomba. Zile zaburi nyingi Daudi ameziongea iko porini. E Bwana nilinde. E Bwana. Daudi zile zaburi nyingi zimejaa maombi kumuomba Mungu. Na maombi yale Mungu akayatumia alipoingia kwenye ufalme. Daudi alipiga sana, alikonka sana. Yale maombi yalimbeba. Sauli alikurupuka kuingia bila maombi, akudumu. Endelea na huduma yako kwa kiburi. Endelea na hiyo assignment ulionao. Endelea kuimba bila maombi. Endelea, hautakaa, utakatika kama majani. So Petro alijua hilo. Akasema no, no, no. Mimi nimekaa na Yesu siku zote. Yes. Yesu ameshaniteua. Yes, lakini no, no. Hakuna kuhubiri hapa. Hakuna. Hakuna kuhubiri. Tuombe kwanza. Nakumbuka nina uhakika Petro ndiye alikuwa anaongoza, sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi wao. Na ndio maana wakati watu walipoanza kuwaziaki kwamba wanajaa Roho Mtakatifu wamelewa, yeye ndiye alisimama kama kiongozi. Akiwa ametoka wapi? Kwenye chumba cha maombi. Akasimama amejaa nguvu, akaanza kuhubiria. Watu 3000 kwa siku wakampokea Bwana. Pigie Bwana makofi na utukufu. Pigie Bwana makofi na utukufu. Watu wangapi? 3000. Sio mchezo kwa mtu aliyetoka kwenye maombi. Akubezi kwenye maelekezo kwamba nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. No, before kuhubiri injili kwa kila kiumbe alijua lazima kutanguliwa na maombi. Niko hapa kuambia watu wengi mmefeli vitu vingi sana mnavyoelekezwa. Inawezekana ni assignment ndogo ulielekezwa na pastor. Inawezekana ni vitu vingine wengi assignment kubwa ulielekezwa na Mungu. Wengine mlitoka kwenye ndoto. Wengine Mungu alizungumza na ninyi. Why hicho kitu ulichoambiwa miaka 15 iliyopita tukioni? Nakuuliza, wewe unaotuambia una maono, why miaka 21 iliyopita hii hawa mambo ambayo Mungu aliongea nao mlimani hatuyaoni? Mungu alipozungumza tu mtu akakurupuka. Na kwa sababu niseme na utumishi, unapokuwa kwenye maombi Mungu akakwambia kitu, yale maombi yasikufanye ukafanya kitu. Yale maombi ndio yalikufanya ukawa karibu na Mungu, Mungu akakufunulia. Ila yale maombi yakufanya ukafanya hiyo kazi. Narudia. Ukiwa kwenye maombi ya siku 3, nisikize watumishi watanielewa. Ukiwa kwenye maombi ya siku 3, Mungu akufunulia jambo la kufanya. Yale usibezi kwenye yale maombi, yale maombi hayakusaidii. Maombi yale yalikusaidia kukuleta karibu na Mungu, Mungu akufunulia. Na unahitaji mengine ya kwenda kutimiza ile assignment. Kwa watumishi wanaojua kanuni za rohoni, akiwa kwenye maombi akafunuliwa jambo, baada ya kufunuliwa jambo anaenda kwenye maombi ya pili kumuuliza Bwana nifanyeje? Mwingine analilai, nikiwa kwenye maombi ya siku 7. Haleluya. Nikiwa kwenye maombi ya siku 7 katika pango, Bwana aliongea. Mwangalie huyu anasema siku 7 katika pango, angalia huduma yake. Angalia huduma yake. Wewe mwenyewe upate majibu ya kile anachokisema. Angalia huduma yake. Unapopata ujumbe, Mungu amekupa huduma. From that moment you need another time of prayers. Kumwambia Mungu, how niendeje? Assignment ya huduma inaendana na maombi. Tumuone Paulo na Barnaba. Maandiko yanasema katika kitabu cha Galatia, Paulo anasema nilipokutana na Yesu pale Dameski, sikuwa na discussion kati yangu mimi na mwenye mwili, maana yake binadamu. Mtume Paulo anasema nalienda Araba. Araba ni Warabuni. Biblia inasema Paulo alienda kule akakaa miaka mingi. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyohubiri niliwajulisha ya kuwa sio ya kibinadamu, kwa kuwa sikupokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu wa zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliuzi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha Yesu mwanaye ndani yangu, ili nihubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Mara maanake punde Yesu aliponifuata, punde Yesu aliponiita nihubiri Injili, sikufanya shauri na wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu. Paulo hakuwepo miongoni mwa wale 12. Ni mtume aliitwa baadaye. Anasema nilipoitwa sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu.
Wala sikwenda Yerusalemu kwa hao mitume wengine waliokuwepo kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Alienda kufanya nini? Hakwenda kuhubiri. Hakuja kuhubiri. Arabuni, alienda jangwani. This guy amekutana na Yesu. Ingekuwa wewe ndio umekutana na Yesu Kariakoo saa 7 mchana, akuita jina lako Amos, Amos, naam Bwana, nataka ukahubiri Injili. Ayayayaya. Mungu maana anasema hakufanya shauri la wanadamu wala kwenda Yerusalemu kwa wale mitume waliomtangulia. Maandiko yanasema alienda Arabuni. Biblia nyingine inasema Araba. Alienda Uarabuni, jangwani, alienda huko kukaa kufanya maombi kwanza, atulie. Alienda kufanya maombi. Maandiko yanasema kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu. Aha. Miaka 3 imeisha, ndo wale mitume wanamuona huyo hapa. Jamaa anaomba, huduma haijaanza 3 years. Miaka 3 akaenda Uarabuni akajifunza. Na jamani mjanja, alipoenda akafanya maombi. Alipoenda Uarabuni porini akaomba, akarudi kupangalia pale Dameski ambapo Mungu alimuona. Jamaa baada amini hivi hapa ndo nilikuwa kipofu. Aliporudi Dameski akahakikisha ya hapa ndo nilikutana na Bwana. Kulikuwa na maana nyingine kiroho, nitaiongea siku nyingine. So Biblia inasema kakaa Uarabuni miaka 3. Akaja akapangalia pale Dameski. Alipomaliza ndio akaenda Yerusalemu kwenda kujitambulisha kwa Petro, Yakobo na wengine. Jamani, nalikutana na Bwana akiwa amefanya maombi. Wewe ungekuwa ushatangaza kwenye TV kama huduma yako ni Fire Fire International Ministry. Fire Fire International Ministry tunaona inapita coming soon. Coming soon. Hamja kuona watumishi wengi? Sasa ana dakika 2 tunaye hapa, anatoka siku 3, ashaanzisha ministry. Mama kai, saa ngapi? Ministry sio kitu kidogo. Ministry haipandwi kwenye kelele za watu wanaokupigia kelele. Ministry inapandwa kwenye prayer before people, panatangulia prayer. Watu wakujue baada ya maombi. Watu wengi wanahangaika kuomba within the ministry wakati wanatakiwa ombe before. Too late. Nenda Arabuni kwanza. Nenda Arabuni pale sema kuisha jangwani. Jamaa amekutana na Yesu, mnajua story yake. Nimekusomea story kidogo. Anasema mimi naliuzi kanisa. Mimi nalikuwa nikiuzi kanisa. Niliwaua wale walikuwa wakihubiri Injili, lakini nikiwa njiani kwenda Dameski, kipindi kile akiitwa Sauli, Paulo akutana na mwanga mkali akawa kipofu. Maandiko yanasema akaenda kwa mtu mmoja anaitwa Anania, akamuombea akapata kuona. Alipofungua macho akaenda kukaa jangwani. For how long? 3 years. Wewe sasa mtumishi, kuna mtu akizungumza huko kanisani, kuna watu wengine mtakuja kuwa wachungaji, mitume na manabii. Mungu akianza kuongea na wewe sasa hivi, unaweza kumwimbia pastor. Hivi anajua na mimi naye ni mtume kama yeye. Inawasaidia? Inawasaidia? So ni mkono inakusaidia. Paulo, yeye Paulo amekutana na Yesu njiani Dameski. Akamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akamwambia nakuudhi nini Bwana? Akamwambia Sauli, tangu leo nataka ukawe mhubiri wa Injili. Nenda utakuta kuna mtu mmoja anaitwa Anania, atakwambia kupasayo. Anania alikuwa hana kazi tu ya kumfungua macho Paulo, alikuwa anamwambia anatakiwa afanye nini. Neno ya pasayo, huenda Anania ndiye alimwambia Paulo usihubiri, nenda kwenye nini? Kwa sababu Biblia inasema atakwambia kupasayo. Alipoenda, maandiko yanasema miaka 3 mitume wanasikia, jamani, kuna mtu anasikia anaitwa Sauli ambaye sasa hivi ni Paulo. Huyu Paulo ambaye sasa hivi yuko upande wetu, yuko wapi? Watu wajue aliko. Tafuta Paulo, hakuna anayejua aliko. Tafuta Paulo, hakuna anayejua aliko. Jamaa liko jangwani linaomba miaka 3 na ameitwa na Yesu. Yesu baada ya pale ndo akarudi. Sasa unafuata. Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Kefa maana yake ni Paulo. I mean Petro. Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa, nikakaa kwake siku 15. Unaona jamaa? Hajaanza bado. Hajaanza. Miaka 10 na I mean siku miaka 3 yuko porini. Siku 15 yuko kwa mtumishi wa Mungu ananyonya anointing. Wanaomba pamoja. Ni mtumishi wa Mungu mwenye unyenyekevu wa kiwango cha juu. Nikakaa kwake siku 15, saa 19. Lakini sikumuona mtume mwingine ila nilienda kwa Yakobo ambaye ni ndugu yake Bwana. Yaani Yakobo Bwana maana yake ndugu yake Yesu. Na hayo niliyowaandikia, angalieni mbele za Mungu sisemi uongo. Unajua kwa nini alisema sisemi uongo? Maana hata wengine wameanza miaka 3. Sasa Paulo anawagonga pale, anasema jamani, hayo niliyowaambia mbele za Mungu ni kweli na sisemi uongo, kwamba mimi sikukurupuka. Baadaye nalikwenda pande za Sham na Kilikia, lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Uyahudi yaliyokuwa katika Kristo. Sikujulikana maana yake nini? Nilikuwa najificha.
Paulo alienda kwenye maombi, aliporudi wakawa wanamtafuta. Jamani, tumesikia kuna jamaa mmoja akutana Yesu, Biblia inasema nalijificha ndani ya makanisa wakawa wananitafuta. Ingekuwa wewe. Niko hapa niliitwa na Bwana. Tuendelee sasa. Tunaendelea kumwangalia Paulo kama mfano wa pili. Sasa tumwangalie Paulo na Barnaba. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, Lukio Mkirene, Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya mfalme Herode, na Sauli. Tukisema Sauli ndo Paulo jamani, eh? Na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ile kazi niliyowaitia. Oh my God. Jamaa anajua kabisa Yesu alishamuita. Anajua Yesu alishamuita katika njia kuelekea wapi? Dameski. Lakini baada anaenda kukaa Uarabuni jangwani miaka 3. Amerudi baada anaenda kukaa kwenye nyumba ya Petro siku 15, anaenda kufanya maombi. Bado akaenda akakusanya wengine. Hebu angalia mtu anavyotegemea maombi na wewe unavyokurupuka, ghafla anaenda huduma yangu haiendi. Itaenda wapi? Akaenda akakusanya watu wengine. Paulo huyu akajiunga nao. This time akaenda na Barnaba, wakajiunga na watu wengine. Watu gani? Biblia inawataja. Aliungana na Simeoni aitwaye Nigeri, akaungana na mtu mwingine anaitwa Lukio Mkirene, wakaungana na mtu mwingine anaitwa Manaeni, huyu alikuwa ndugu wa kunyonya kabisa wa mfalme Herode. Akaungana na watu wakiwa pamoja na Barnaba. Wakaanza kuomba tena tena, miaka 3 washaomba tena. Jamaa anataka kingie. No wonder Paulo baada ya hapo ndiye mtume aliandika vitabu vingi kuliko wote. Jamaa alijiandaa. Maandiko yanasema wakaomba wakaomba, Roho Mtakatifu akaongea tena. Kumbuka Mungu Yesu alishasema Dameski, kwenye ile njia ya Dameski. Roho Mtakatifu akasema tena. Jamani, kuna kazi kubwa nilimwandalia Paulo. Paulo baada ya kukaa Arabuni miaka 3, akaja akaingia Yerusalemu akakaa kwa Petro siku 15. Baada ya hapo tunaonekana kuna wakati mwingine pia aliwatafuta watu wengine aombe nao. Biblia inasema walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Kwa hiyo inamaanisha walikuwa wameshaanza kuomba. Paulo akaungana nao. Paulo aliungana na waombaji. Alipoungana na waombaji, Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu akasemaje? Jamani, katikati nyie mnaomba kuna mtu anaitwa Paulo au Sauli na Barnaba. Huyu Sauli na Barnaba nimewaita kwa kazi maalum. Maandiko hayatuambii wakawaombea. Maandiko yanatuambia wakiisha kufunga, kumaliza kufunga, which means tangu ile sauti ilipotoka walianza maombi mengine tena. Aya, ukishafahamu Mungu shauri aliyokupa usikurupuke. Fanya maombi mengine. Mstari wa 3, ndipo akisha kufunga na kuomba. Kumbuka sauti ya Roho Mtakatifu ni mstari wa 2. Wakisha kufunga na kuomba, which means wakamaliza, wakaendelea. Na wanachokiombea ni kile kinachobezi alichokisema Roho Mtakatifu. Wanamuuliza Roho Mtakatifu tufanyeje? Kwa sababu Roho Mtakatifu akuambia Paulo aende wapi. Roho Mtakatifu aliwaambia hivi, nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Kazi gani hajasema? Kwa hiyo iliwafanya waendelee kufunga tena. Mstari wa 3 unasema, ndipo akisha kufunga na kuomba wakaweka mikono juu yao wakawaacha waende zao. Now, maombi ya kwanza ilikuwa ni maombi wanaomba pamoja. Walikuwa wakina Lukio, wakina Simoni na wengine. Wao kwenye maombi ya kufunga. Palikuwepo na manabii mle ndani. Biblia inasema kulikuwepo na walimu mle ndani. Wengine wanafundisha neno, wengine wanatoa mafunuo, afu wanaomba. Manabii kwa ajili ya mafunuo, walimu kwa ajili ya kusoma neno, afu wanaomba. Wakati wanaomba, Paulo na Barnaba wakajiunga nao. Walipojiunga nao, Roho Mtakatifu akasema. Mstari wa kwanza unaelezea kundi lililokuwa linaomba. Mstari wa pili unaelezea Roho Mtakatifu akasema. Mstari wa tatu unaelezea walivyoendelea na maombi, wakawaambia sasa tunawaombea. Baada ya sauti ya Roho Mtakatifu tunaendelea kuombea ili Mungu atuelekeze mwende wapi. Walipokwisha kujua wanatakiwa waende wakapeleke injili kwa mataifa, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Yote hayo ni maombi. Ukiendelea mbele ndio unamuona Paulo mstari wa 4, basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Selukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Yaani hapo Paulo ameweza kuomba sasa miaka yote, na wanaanza kutafuta sehemu ya kwenda kupiga injili. Huyo nakumbuka Paulo alianza kuitwa na Mungu kuanzia sura ya 9. Sauli, Sauli, tangu sura ya 9 Biblia ituambii Paulo akahubiri kokote.
Tunakuja kuona Paulo anaanza kutafuta sehemu za kuhubiri, sura ya 13. Hapa katikati alikuwa wapi? Mbona alipotea? Maandiko yanasema alikuwa Uarabuni miaka 3. Alipotoka akaenda sasa akakutana na walimu na manabii wengine wanaomba. Akaungana nao. Jamaa riziki anataka confirmation. Wewe ukisikia sauti mara moja. Sauti yenyewe ulisikia kama sio ya mtu, kama ya nyau, huna uhakika nayo. Unaharakisha nini? Yaani mtu anaharakisha kuhubiri kana kwamba yeye ndio wa kwanza kuhubiri, hakuna alikuwa anahubiri. Yaani watu wengi, watumishi wengi mnaonisikiliza, wewe mnakurupuka sana, si kwa nini? Mtu yeye anaambiwa assignment, hata kwenye kanisa sehemu fulani, tayari senda kwenye radio. Tutafanya mchango, popote namba inapita kwenye skrini, kwa sababu Bwana ameongea na mimi, katika ule mlima tutamwekea kanisa. Watu wanasema kanisa, wanaenda wanapanunua. Unakurupuka nini? Anataka kuweka kanisa pale, wanapanunua. Just kuonyesha tu Mungu hajaongea na wewe. Siku mimi ukiona niko busy kwenye prayer, kuna kitu huwa nakificha na sisemagi kwa mtu yote. Sisemi hawe kwa nani, kwa sababu ukitaka Mungu akutumie, usilete urafiki kwenye mambo ya Mungu, usilete ndoa kwenye mambo ya Mungu. Mungu akiniambia assignment moja, nitakuwa ni mimi peke yangu, utakoma nayo mpaka itokezee. Ndio nakuja kutangaza hapa church. Nitajiweka busy mwenyewe, nitajiweka, nitakuwa busy. Lakini kuna watu wengine Mungu alimwambia okay, hii album itatikisa dunia. Tayari. Haleluya. Mwambie mwenzako, mtikise, mwambie usiwe unapitiwa na kimbunga, unakurupuka kupukutisha majani. Tulia kwanza, usikie sauti ya Mungu vizuri, upate maelekezo, ndipo ufanye huduma. Wangapi kama siendelea kuna kitu amekidaka mpaka hapo? Na want to tell you watu mlioko hapa na wale Mungu na wale mnaotazama, Mungu ameongea na nyinyi mara kibao. Lakini asilimia 9 Mungu alivyoongea na wewe wala vitokei. Problem kukurupuka. Hao watu wakai chini, watu wakai Arabuni, hawakai Araba, hawabaki. Paulo mimi ni mtumishi nani nifundisha vitu vingi sana. Paulo kutana na Mungu Dameski. Haitakiwa baada ya kupona macho tu aanze haleluya, nisikize. Mitume waliambiwa kwa Yerusalemu. Hawakukaa Yerusalemu wanakula bata wanazunguka. No, kwa sababu issue kama ukaa Yerusalemu, issue ni Yerusalemu. Kwa hiyo wangekuwa Yerusalemu wanakaa vijiweni. Biblia inasema no, walijifungia sehemu moja kwenye chumba cha juu kinachoitwa upper room. Wanafanya nini? Pray. Na hawakuambia Roho Mtakatifu atakuja baada ya siku 3, hawakuambia atakuja baada ya siku 4. Kwa hiyo wao hawakujali time, hata angekuja baada ya miezi 4, walichokijua tu kwenye prayer. Petro ambapo Yesu aliondoka, kwa hiyo kwenda kumhubiri mtu yeyote. Imagine mtu amekaa na Yesu miaka 3, hakumhubiri mtu yeyote. Yesu anaweza. Tena niliona mwenyewe, unanibisha nini? Unanibisha nini sasa? Nilikuweko. Angekuwa wewe sasa. Ungedepend kwenye ile knowledge. Ungedepend kwenye ile know how unaijua juu ya Yesu bila kudepend prayer. Watu wengi wakipata revelation ya kile wanachokijua wanakimbia na hicho bila kuweka msingi wa prayer. That's wrong. Kwa Petro angebezi kwamba I know this. I know how Jesus performs miracle. Angebezi kwenye ile I know. Hakubezi kwenye ile, alimjua Yesu, Yesu alikaa naye, Yesu aliona miujiza, Yesu, lakini alienda sehemu na wenzake kuomba kwanza. Afu ndo akahubiri injili ya kwanza, wakaokoa watu 3,000. Watu wengine mnapata matunda madogo kwenye utumishi, si kwamba Mungu alikusudia, ni kwamba ukuweka base ya prayer. Now, naenda kipengele kingine. Kipengele kinasema huduma halisi. Huduma halisi hufanywa katika maombi alafu baadaye hudhihirika katika mwili. Huduma halisi hufanywa katika maombi na kujidhihirisha baadaye katika mwili au kwa nje. Nisikizeni kwa huruma za Mwenyezi Mungu naongea hivi. Watu wengi mmeanza huduma mwilini alafu na kwenda kuipeleka huduma kwenye maombi. Watu wengi mmeanza kutambulisha huduma kwa nje. Listen, Mungu akiongea nawe kitu ficha. Ficha. Usimwambie mtu, hata akikufurahishaje, hata kama ni mkeo, usiongee. Unless ile huduma iwe inawahusu nyewe wawili. Don't. Unaongea na shoga yako sharopoka. That's why I hate watu wanaongea sana. Kwa sababu huwezi kuwa sawa, utaropoka vitu tu. Huduma nimesema, watu wengi mnaanza huduma au watu wengi wanaanza huduma kwa nje, alafu baadaye kulingana na wanaokutana nayo ndio wanajaribu kurudisha huduma kwenye prayer. Sasa unakosea kanuni. Nimekueleza jinsi Yesu alivyoishi. Nimekuonyesha mitume walivyofanya. Nimekuonyesha tu Paulo mifano mitatu tu Paulo alivyofanya na Barnaba. Unagundua kwanza huduma inafanywa rohoni na inafanywaje? Nitakufungulia na nitakupa technique ndogo. Technique ndogo ambayo ni simple lakini mtu ataelewa. Ambapo Mungu akikupa assignment yoyote yoyote, hata akikwambia nenda ufanye hivi, hata Mungu akikwambia nenda uombee eneo, Mungu akikwambia sehemu kuna ajali, nenda upaombee, hiyo ni huduma pia, umepewa assignment. Kuna mambo ya kufanya. Kwa tafsiri nyingine, kabla hujaenda eneo la huduma na kuifanya huduma, huduma hiyo unaifanya kwenye mlima wa maombi. Kabla hujaenda kwenye eneo na kuperform ministry, kama hujaenda eneo na kufanya huduma, unaifanya huduma kwenye mlima wa maombi. Inakuwaje mtumishi? Ya, inawezekana. Kama ni huduma ya kuhubiri, unahubiri kwanza mlimani. Kama ni huduma ya kutabiri, unatabiri kwanza mlimani. Mungu akamwita Ezekiel. Ezekiel, kipindi kile Mungu anamwita Ezekiel, taifa la Israeli lilikuwa limeparaganyika, lilikuwa limekaushwa na maadui. Watu walikuwa wako kwenye mataifa. Kati ya Ezekiel anaitwa, kati ya Yeremia anaitwa, ni kipindi kinacho ambacho Israeli ilikuwa katika hali ambayo inafanana. Na watu walipoteza tumaini kama patakuwepo na taifa tena la Israeli. Watu walipoteza tumaini kama majengo yatajengwa tena, miji ya Wayahudi itajengwa tena. Hakuna alikuwa na imani tena. Mungu akamwita Ezekiel, akamwambia Ezekiel njoo. Akamwita katika bonde. Bonde ni eneo ambalo katikati ya milima miwili. Huku kuna mlima na huku mlima, pale chini pale ndoka bonde. Na Mungu aliposema na Ezekiel, na always Biblia inasema mimi ni Mungu na keti mahali palipoinuka. So bila shaka Mungu alikuwa kwenye one of the mountains. Akiongea na Ezekiel, Ezekiel shuka, nenda katika bonde. Na huenda alimuita Ezekiel katika mlima, japo Biblia iseme, lakini lazima ujue Mungu anaketi wapi. Alafu baadaye akamwambia okay, shuka, angalia chini. Akaangalia, akasema angalia hili bonde. Akamwambia unaona nini? Ezekiel akamwambia Mungu, naona mifupa imejaa. Akamwambia naam. Akamuuliza swali, je, mifupa hii inaweza ikawa hai? Ezekiel akawaza kusema no, nitakuwa nimemkosea Mungu, na kusema ndio, nitakuwa nimekurupuka. Akamwambia Mungu, wewe wajua. Mungu akamwambia anza kuitabiria mifupa. Akaanza kutabiri. Maandiko yanasema alipotabiri kwanza ikasogeleana, which means ile mifupa ilikuwa imetawanyika, ile mifupa ilikuwa pamoja, huu ulikuwa huku. Kwa hiyo ni mifupa imekauka, lakini haiko pamoja. Mifupa Biblia inasema utabiria upepo, uambie upepo, upepo ukatokea. Alipoambia upepo njoo, upepo ukaikusanya ile mifupa. Mifupa ilipokusanyika akasema tabiri juu ya mifupa, tabiri nyama. Akatabiri, mifupa ikaanza kuwa na nyama. Tabiri juu ya mifupa, mishipa, mishipa ikaingia na damu. Tabiri juu ya mifupa, itabiria uhai. Maandiko yanasema akaita tena upepo ukaipulizia pumzi, ile mifupa ikawa hai. Biblia inasema katika lile bonde mwishowe pakawa na jeshi kubwa la watu. Ezekiel anashangaa, kwenye bonde la mifupa ninaona watu wengi sana. Akasema hao watu naona ni taifa langu la Israeli. Hilo taifa langu la Israeli. Sikiliza, kama ni mtumishi, kabla ya kuhubiri, kabla ya kwenda kufanya injili, hata hasa nyinyi wainjilisti, ninyi mnaoandaa ujumbe kanisani, ninyi mnaotumwa kufanya assignment za maombi, ninyi mnaenda hospitalini kuombea watu ambao wanaumwa, ninyi mnaenda kufanya mambo makubwa ya Mungu. Listen to me. Mungu akamwambia Ezekiel, akamwambia, hey, listen. Hii mifupa mikavu iliyoinuka ni taifa langu. Taifa kivi? Kwa ni taifa lililokuwa limekauka. Ni watu waliokuwa wamekauka. Mbili, walikuwa mbali, waliotawanyika. Ezekiel akakumbuka, yes, watu wa Mungu wametawanyika kwenye mataifa mengi. Kwa mataifa mengi. Anasema ndivyo hivyo kama ambavyo walikuwa mbali, lakini jinsi ulivyowakusanya kwa upepo ndivyo nitakavyowakusanya watu wangu na kuwekea uhai ambao ni roho yangu tena. Maandiko yanasema nami nitatoa ndani mwao roho ya nini? Ya jiwe, na kuweka ndani mwao roho ya nyama, asema Bwana. Nami nitaita taifa langu, nitaisimamisha tena, litakuwa ni taifa linalonipenda lenye nguvu tena. Lakini ministry ilianza kwenye prayer before. Biblia inasema alipotoka pale Ezekiel akaenda kuhubiri, akaenda kuambia, lisikie neno la Bwana ninyi mliotawanyika, Bwana atawarejesha tena, atawapiga maadui waliowatawanya, atawarudisha katika nyumba ya Yerusalemu. Anawahubiri alichohubiri kwenye maombi. Hawajanielewa? Hamjanielewa bado? Kama umenielewa nyosha mkono nikwambie kitu. Sema niambie.
Niambie.
Listen to me. Ezekiel alihubiri bondeni baada ya kusikia sauti ya Bwana mlimani. Akahubiri, akamaliza injili, akawafanyia deliverance, akawekea roho wa Mungu, ndipo akaja physically. Ndio maana huwezi kutenganisha maombi na ministry. So Ezekiel bondeni akaifanya ibada, akamaliza ibada ikaisha, ndo akatokea mtumishi wa Mungu anayejijua kwamba nimeitwa, Mtumishi wa Mungu ambaye anafahamu natakiwa kufanya huduma, haufanyi ibada ibada, unafanya ibada kabla kuja hapa. Na naposema utumishi, nenda mbali, nenda mbali. Waza kila kitu ambacho ni assignment ya Mungu. That's ministry. Unatakiwa umfuate Bwana mlimani. Mungu ndiye atakushusha chini, uanze kuifanya ile huduma spiritually kwenye bonde. Alafu unakuja kwa watu. Watu wengi wanakosa ujasiri hata kuombea mgonjwa, kwa sababu before hawajaombea watu hawafanye maombi. Lakini unapofanya maombi namna gani? Sitaki kuruka. Nikupee kwenye maandiko kwanza. Hebu angalia Yesu. Tuone mfano kwa Yesu. Yohana 11 mstari wa 41 na 42. Yesu Kristo alikuwa na rafiki yake anaitwa Lazaro. Maandiko yanasema Lazaro alikuwa mgonjwa. To cut the long story short ni kwamba Lazaro akafa. Wote mnajua. Lazaro alipokufa, maandiko yanasema Yesu akakuta ameshakufa siku 4 ananuka kaburini. Siku ngapi? 4. Ananuka kaburini. Alipomkuta yuko ananuka siku 4 kaburini, maandiko yanasema akaenda akaomba kama ifuatavyo. Mstari wa 41. Basi akawaambia waliondoe jiwe. Mstari wa 41. Wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Tuishie mpaka hapo. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Saa ngapi? Hatujasikia anaomba juu ya Lazaro. Anasemaje amemsikia? Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia. Which means muda mfupi ajaja walishamaliza na Mungu. Ile ni tense ambayo inaonyesha ile ni participle. Ni wakati uliopita mtimilifu. Umenisikia. Past participle. Sio wakati ulio, sio present continuous. No. Nakushukuru Mungu kwa sababu unanisikia. No. Ume. So anamwambia, anasema Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Na anaelezea kwa nini anaomba. Hebu angalia mstari unaofuata. Sasa kama Mungu alishamsikia anaomba nini? Now, this is the reason. Basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Mstari wa 42. Nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote. Oh. Nami nalijua kuwa wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya makutano, ya mkutano huu, kwa ajili ya hawa, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanahudhuria, nalisema maneno haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Ndiwe uliyenituma. We discussed this before. We had a discussion yesterday or 2 days ago. I don't know ilikuwa siku ngapi. Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Na nakushukuru sababu unanisikiaga siku zote. Lakini kwa sababu ya hawa ili wajue kwamba mimi naongeaga na wewe, ndio maana nimeongea. Anaenda kumfufua Lazaro ambao yeye alishamaliza. Unaenda kuhubiri watu mkutano mahali pagumu, kuna wachawi. Unafika kwenye area ndio unaanza kuzungumza na wachawi. Wewe mhubiri mzuri anaanza kupambana na wachawi wa eneo hata kabla hajaenda. Wala ambao ishawatokea utaniambia. Unapoenda kuhubiri, kwa mfano umeanza kuhubiri kwa leo, unapata taarifa au Mungu anakuambia utaenda kuhubiri Mpanda. Wapi? Unaanza kuomba. Now lile wingu la Mpanda, hata kama unaomba ukiwa Dar es Salaam Kinondoni, una license Kinondoni. Baba anaenda ukaokoa watu wa Mpanda. Wakujue ni Bwana. Miujiza itendeke, si kwa ajili yangu ila kwa ajili yako wewe. Unaanza kuhubiri watu wa Mpanda. Hapo ndo rahisi kumjua hata mtu anaitwa fulani. Ukienda Mpanda usema anaitwa fulani. Na jamaa anakuwa shocked. How this guy know me? I was praying, I saw you. Mtu mmoja akamwendea Yesu, anaitwa Nathanaeli. Alipokuwa mbali, Yesu akamuita akamwambia Nathanaeli, akamwambia umenijuaje Bwana? Yesu akamwambia kabla hujaja hapa nalikuona. Usicheze na mtu wa prayer. Unaweza kuwa unapanga kumfanyia kitu. Usicheze na mtu wa maombi Bwana. Usicheze na mtumishi anaomba Bwana. Yeye huwa anakonka before mambo hayajatokea. Ndio maana ukutana na magumu, huwa mambo magumu watu wanafikiri unakwisha, lakini unasimama. Ulishinda kabla. Yesu alipoenda kwenye msalaba, msalaba ulikuwa mzito. Misumari ilikuwa ni mikali, mijeledi mikali. Alipata maumivu. Watu wakasema Yesu anashindwa. Wakasahau imeandikwa, mwana-kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu ni Mungu anayefanya kitu before, alafu kinatokea mwilini. Siku ya leo nitakufundisha kama mtumishi kuifanya huduma kabla, siku mbili kabla, masaa mawili kabla, nusu saa kabla, hata nusu saa inatosha kuiandaa huduma kabla. Ukifika eneo la huduma, mambo ni marudio, mambo ni marudio, mambo ni marudio.
Are you ready? Kama uko tayari nione tabasamu yako, nione tabasamu yako. Nikufundishe vitu siri za kiroho fulani. If you see a young man like me, nakufundisha hizi siri, pokea, kwa sababu wazee wanaojua haya hawasemagi. So kila mtu ananyamaza ujue hajui hizi mambo, hawataki kushare na watu. Nimekuja leo kushare. Matokeo yake tunatafuta vijana wanaokosea kuwalaumu, kwa nini tusiwaandae? Umenyamaza, yani hapa mna mtumishi. Mungu hapa utumishi eneo hili. Hey, hey. Kaya baya baya. Karabasakata. Mpaka namaliza leo, kila mtu anatamani kuwa bishop. Ezekiel akaenda kwenye akatabiri, mifupa mikavu, hebu pokea nyama, ikapokea nyama, pokea mishipa na damu, pokea mishipa na damu, pokea pumzi, ikapokea, simama, ikasimama. Alipoenda nje akaanza kuhubiri, watu wakaanza kumsikiliza. Walimsikiliza saa ngapi? Bondeni. Alisikia sauti kutoka wapi? Mlimani kwa Bwana. Ukijua kuongea na Mungu before kufanya maombi, kila mtu ametamani kuomba sasa, umeona? Hata huko roho ya maombi imeingia, umeona? Receive the power of prayer. Receive spirit of prayer. May you be prayerful. May you be prayerful. May you be prayerful. Mungu akupe roho ya maombi. Pokea roho ya maombi. Pokea roho ya maombi. Pokea roho ya maombi. Pokea roho. Upende maombi. Uogelee maombi. Ukilala unaomba, hata kwenye usingizi unanena kwa lugha. Ukiamka unaomba, ukitembea unaomba, ukienda ofisini unaomba, daladala unaomba, hata kama sio kwa sauti, roho yako inaomba. Rakata ya bayaba, baya baya, baba baya baya baya, rakata ya para masakata ya ba. Mtumishi wa Mungu, ndio maana every time, hata kama sikwambii, roho yangu inawasiliana Bwana. Shalabahasopo lipayabahata rekuza bahanta rapayadaba. Somebody shout karabayabaya. I want to tell you, nataka uwe mtu wa maombi. Hata ukisikia kuna kikao nyumbani, kuna kikao si cha ukoo, unakaa wewe kwanza. Ashabahasa kata praira. Yule kielele anaongeaga sana, yule anaowapitishaga agenda za madawa, unamcontrol kwanza, unaamua aje kikao au aumwe. Yeah. Unakaa hapo anakuambia kazini, wewe mtumishi wa Mungu kabisa. Unakaa hapo anakuambia kazini kuna kikao cha kufukuza watu, na wewe unasubiri kikao, unakuja kwenye maombi kulia, "Eh, baba nionee huruma." Huruma. Mimi nataka nakuuliza wako wangapi? Nani kielele? Unataka tu aumwe kifaduro au nini? Piga kelele, lete mistari. Piga kelele tena, sema lete mistari. Now Yesu akafika pale kwenye kaburi la Lazaro. Akamwambia, asante Mungu kwa sababu umenisikia. Na siku zote najua unanisikia. Ila kwa sababu ya hao waliohudhuria hapa ndio maana nimeongea, ila wewe na mimi tushafanya mambo. Tulishafufua. Kusikia wapo? Ukishasikia umenisikia, maana yake that's prayer. Walikuwa kwenye maombi. So wao wameenda wamediscuss na Mungu, kuna huyu Lazaro tunafanya, Lazaro ukienda pale fanya hivi. Mtu anakuja confidently. Lazaro njoo, ndio maana ukusikia akaanza kusema, yeah, fire! Hakuna fire. Lazaro akatoka. Je, ni kwa sababu Yesu ana nguvu? No. Ni kwa sababu ni mwana wa Mungu? No. Ni kwa sababu siri yake ni kwamba waliongea na Mungu, alimwambia Mungu before. Na ndio maana alijichelewesha. Kama mnakumbuka, walienda kumwambia Yesu, wakamwambia Yesu, Lazaro anaumwa. Yesu akasema niende. Mungu akamwambia no, wait. Akakaa zile siku, wakati anaomba Lazaro akafa. Ndani ya maombi yale Mungu akamwambia you can go. Kuna kitu kikafanyika, akamwambia atafufuka. Yesu akaja, mmemweka wapi? Imagine unauliza mtu umemweka wapi, Biblia inasema shaanza kunuka. Usiende kujaribisha hii mahali kokote isipokuwa umekuwa mwombaji. Naongea na watu, naongea na watu, naongea na watu. Naongea na watu mahali hapa. Siku moja Yesu akaenda mlimani kuomba. Wakati Yesu anaomba akiwa na Yakobo, Petro na Yohana, maandiko yanasema sura ya Yesu ikabadilika. Biblia inasema pakatokea wingu zito. Wingu lilipokuwa zito likaja na Musa na Elia ambao walikuwa wameshakufa siku nyingi. Lakini walipokuja Musa na Elia, kuna sababu nyingi, lakini sababu moja wapo nitakwambia. Musa alipaa na hakuna alionaga kaburi la Musa. Sasa sitaingia ndani, nitakuchanganya. Basi just wewe ujua Elia alipaaga na hakuna alionaga kaburi la nani? La Musa. So walikuwepo. So alipotokea Musa na Elia katika utukufu, maandiko yanasema wakaanza kuzungumza na Yesu habari ya ufalme wa Mungu na jinsi atakavyoteswa. But kumbuka alikuwa wapi? Kwenye maombi, kwenye mlima wa maombi. Na kufundisha kwamba neno mlima hapa sizungumzii mlima kama a physical mountain.
Mlima nazungumza, mlima ni mahali ambapo umepaweka kama sehemu ya prayer. Maana tafsiri ya mlima ni kuinuka, na maombi yanakuinua juu. So usikariri mlima lazima iwe ni physical mountain. No, I don't mean that. So wakati Yesu yuko pale mlimani, maandiko yanasema waliposhuka Musa na Elia wakazungumza naye vitu vingi. Baadaye kumbe walikuwa wamewacha wanafunzi baadhi waliokuwa mlimani ni Petro, Yohana na Yakobo. Wengine wote waliwacha kule chini. Walipoacha akaja mtu ana mtoto ana kifafa, pepo la kifafa. Yule mtu alikuwa na pepo la kifafa, akawaambia wanafunzi, naomba mumponye mwanangu. Wakaanza kumwombea kwa mbwembwe zote. Walipomwombea wakashindwa kumponya. Yesu akashuka. Yesu aliposhuka akakuta kuna ghasia. Watu wanasema oh, imeshindikana, kelele nyingi pale chini. Na akawakuta wanafunzi wamekata tamaa na wametoka jasho sana. Maandiko yanasema katika Marko 9 mstari wa 14 mpaka 28, mstari mingi kidogo, nitasoma michache. Maandiko yanasema hata alipofikia wanafunzi, alikuwa ametoka mlimani, tutaona baadaye alikuwa ametoka mlimani. Hata alipofikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomuona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nilimleta mwanangu akiwa ana pepo bubu, na kila mpaga hapo umbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Topic ikaanza hapa. Yesu anashuka na kutana kuna ghasia. Anashuka na kutana kuna ghasia. Anauliza kuna nini hapo, mbona kuna vurumai na vurugu? Mtu mmoja ambako amemleta mwanae akasema, mimi nimemleta mwanangu ana pepo. Huyu pepo ameshamfanya kuwa bubu na amekonda sana na mtesa. Nimewapa wanafunzi wako wamtoe pepo, wameshindwa. Yesu akaanza kumuuliza yule mtu katika mstari unaofuata. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Babaye akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Yesu aliwezaje kumtoa pepo? Kwa sababu ni mwana wa Mungu? Piga kelele. Hapana. Watu wengi wana mentality ya kujua Yesu alikuwa anafanya vitu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Yesu alikuwa anafanya vitu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Alikuwa anafanya vitu kwa sababu anatimiza kanuni. Sababu kama point mwana wa Mungu, hata ni mwana wa Mungu. Biblia inasema Mungu alimtoa Yesu Kristo kama mwana pekee, kama limbuko, ili ajipatie wana wengi. Na sisi ni wana wa Mungu, mbona tuwezi? Kwa point sio mwana wa Mungu hapo. Now, Yesu kwa nini aliweza ndio swali langu. Na inahusianaje na somo langu la leo? Yesu akiwa mlimani, ni kurudisha kule. Kienda katika Mathayo 17 mstari ule wa kwanza na watatu, kuna kitu tunakiona pale. Na baada ya hayo Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana na nduguye. Petro akamtoa Petro, Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Elia wakizungumza naye. Sasa Yesu aliwaacha wanafunzi wake wengine wangapi? 9. Wale thenashara, wale mitume, akawaacha 9. Mitume watatu akapanda nao juu. Alipokuwa juu, kilichotokea, akakutana na Musa, akatokewa na Musa na Elia. Alafu aliposhuka chini akakutana kuna ngoma moja nzito imeshindwa kutoka. Yesu anauliza, amepatwa na haya lini? Yule baba anamjibu, mwanangu alipatwa na haya tangu utotoni, na mara huyu pepo umbwaga majini na motoni. Lakini kumbuka kule alikutana na Musa na Elia. Musa ni mjumbe wa maji. Alipozaliwa mamaye alichukua kama kikapu akakisuka vizuri, akakiwekea lami, akakiweka juu ya maji. Musa akaelea juu ya maji. Biblia inasema Musa alipokutana na bahari ya Shamu, alinyosha mkono wake, bahari ikapasuka. Maandiko yanasema walipoenda jangwani walikutana kuna mwamba, Musa akapiga mwamba, maji yakatoka. So Musa ni mjumbe wa maji, naongea na watu hapa. Alafu Yesu akutana na Elia. Elia akiwa duniani alikuwa anaitwa Unatokea. Moto unashuka. Kumbuka Yesu amekuja maombi, amekutana na upako wa Musa ambaye ni upako wa maji. Amekutana na upako wa Elia ambao ni upako wa moto. Anashuka chini, anakutana na pepo aliyemtesa mtoto na kumboka katika maji na moto. Kitu gani kinamshinda? Amekutana na Bwana maji, amekutana na Bwana moto. Pepo ni kitu gani hapa? So simply Yesu aliweza kufanya ile deliverance akiwa mlimani. Alipokea upako wa maji akiwa mlimani. Alipokea upako wa nini akiwa mlimani. Wale watu ni wajumbe waliokuja kumletea ile nguvu. Niliwahi kuwa nahubiri sehemu fulani, mtu mmoja akasema, Mtalemwa, hiyo doctrine sio sawa. Musa hawezi kumpa nguvu Yesu. Nikamwambia, unatakiwa uelewe, Yesu alikuwa anaomba bustanini, malaika akaja akamtia nguvu. Na Biblia inasema malaika akamtia Yesu nguvu akaendelea kuomba. Hapa Musa alikuja like an angel. So it is possible alimtia nguvu. Hakuja kama Musa yule zamani, hakuja kama Elia yule zamani, hakuja Elia like an angel. So walikutana na mjumbe wa moto, naongea na watu waliolala hapa. Akakutana na mjumbe wa maji, anashuka chini, anamkuta pepo anayemgaragaza mtu katika maji na moto. Aya, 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 aya. Somebody shout, yeah! Kazi ilikuwa kubwa. Huduma inafanywa mlimani. Yesu mwenyewe aliiona ile. Yesu mjanja sana. Hawezi sema ile mimi ndo nakwambia sasa.
Oh yes.
Yesu mwenyewe aliona kuna jamaa anakuja hapa noma, akakimbia mlimani. Wanafunzi wakaja kumwambia, Bwana mkubwa, tunaomba tuambie kwa nini hatukuweza. Unajua kwa nini alimuuliza? Walikuja kumuona Yesu anatoa pepo kifafa, ilikuwa ni mpya, na wao walikuja kukutana naye. Kwao wanataka wajue huyu ana siri gani ambayo sasa tujui, kwa sababu pepo wengine tumewatoa. Yesu akamwambia, ngoja niwaambie. Katika Marko pale wanafunzi wakamwendea katika faraga, wakamuuliza, Bwana, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yesu akawaambia, namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Oh. Which means anajawabu hii style zingine tuliomba wote mkaziweza, ila hii mlitakiwa mpokee upako wake kwanza. Anatufundisha nini Yesu? Mambo mengi yaliyo mbele yetu. Kama mtumishi unataka kufanya mambo mepesi, unaanza kuyafanyia rohoni kwanza. So Yesu wakati anapokea huo upako alikuwa wapi? Aliposhuka chini ikawa nini? Very simple. Na kama mtumishi wa Mungu unanisikiliza huko hapa, Yesu Kristo, I don't know kama alisense kuna danger ya huyo pepo. So Yesu aliposhuka na anointing ya maji, anointing ya moto, maandiko yanasema akamcontrol huyo pepo kirahisi sana, which means vita yule pepo alifanyia mlimani. Umenielewa kitu nilichokisema hapo? Nyanyua mikono. Umenielewa kitu nilichokisema hapo? Sema Yesu nisaidie katika utumishi wangu, niufanye katika maombi, kisha niende live. Na ngoja nikupe siri ndogo, sio sana kwa leo. Nimeamua kufundisha hili somo na kuleta kwenye conclusion. Najua umeshaelewa kwamba huwezi kutenganisha huduma na nini? Na maombi. Yaani umeshaelewa hivyo. Baada ya kujua kwamba huwezi kutenganisha huduma na maombi, hiyo umejua. Na umeelewa point ya pili, hautakiwi kuanza huduma ndio ilete kwenye maombi, unatakiwa uanze maombi ndio yapeleke kwenye huduma. Narudia, hautakiwi uanze huduma uilete kwenye maombi, unatakiwa uanze maombi ya kupeleka kwenye huduma. Sema sasa sio. Hautakiwi kuanza huduma ndio ulete maombi, sema unatakiwa uanze maombi ya kupeleka kwenye huduma. Na hapa sizungumzii maombi ya kuanza huduma kama huduma, maana yake assignment yote utakayopewa. Hata ukiwa ndani ya huduma, start with prayers. Nimekuambia hata kama umekuambia nenda watembelee wajane, pray first. La sivyo utakutana na zile roho mbaya zikuingie. Utakutana na zile ataki zikuingie. How do you go kuombea watu kwa jina la Bwana na hujaomba? Nimekuambia msanii anaweza kwenda akafanya charity, akawapa watu vitu yatima na bado asiathirike kwa sababu amefanya katika show na hana thawabu kwa Bwana. Na shetani naye ana shida naye. Lakini wewe unaenda kwa jina la Bwana litukuzwe, lazima uanze na maombi. Mwimbaji wa nyimbo za kawaida, secular music, anaweza kuimba kawaida na shetani na hana haja kumgusa sababu anamtukuza shetani. Lakini wewe unaimba ili watu waokolewe. Wewe unaimba ili watu waponywe. Wewe unahitaji prayer, my dear. Hauhitaji sauti kwanza, unahitaji maombi kwanza. Nyosha mkono sema nahitaji maombi kwanza. Nahitaji maombi kwanza. Now let me conclude, let me tell you. Katika utumishi ulio nao, this is how we pray. Nikupe technique. For example, niongelee juu ya kuhubiri injili. Unatoka hapa, unajua kuhubiri injili Makete, Iringa. And Mungu amezungumza na wewe, unatakiwa kuhubiri injili Makete. Then unaingia kwenye maombi, Unaomba, wengi mnaombaga, Baba onekana kule, onekana kule. Baba onekane wapi? No, there is what we call prophetic prayers. Unaenda, Baba Mungu nakushukuru kwa ajili ya eneo hili. Ulisema twende kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Unaanza ni kipengele kipi kwenye injili unataka ukiguse? Je, na kipengele cha kwanza ukweli na usijidanganye. Biblia inasema hakuna mtu aingie mahali na kutawala eneo hilo asipomkamata kwanza mwenye nguvu. So kipengele cha kwanza cha injili ni kuteka kila nguvu ya mahali pale. So zile nguvu unaanza kuziteka ukiwa hapa. Unasema kila mkuu wa mahali hapa, na unapoomba usiseme mahali pale. Ukiomba ukasema kule, bado hujaenda. You need to go there spiritually. Wale waombaji wazuri ambao rohoni wanajua. Ukishaomba ukasema hapa, ukasema Father in Jesus name, in the realm of the spirit, now I'm in Makete. Baba katika Yesu, kwa Mungu niko Makete Iringa. Uwe spiritual unaapia pale. Na unaanza kuitune akili yako na ufahamu wako kwamba niko Makete. Tayari katika ukiwa unaomba unaanza kusense au kuona vitu vya pale. Unaanza, yani sio vitu vya kuona, wala uhitaji kuandika kwenye karatasi. Unaanza kusense kama kuna roho, kama kuna mchawi kwenye uwanja eneo la mashariki, unaanza we mchawi, sio kwa kubahatisha, unaanza kusense na ile na Roho Mtakatifu anakuonyesha upande huu. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Especially huduma ya deliverance. Especially huduma ya deliverance. Usiende kukurupuka, ifanye before. Teka wale pepo, teka zile nguvu za giza, weka chini kwa jina Yesu, ondoa yao pepo, ondoa. Na ukianza kuomba kama unataka kufanya deliverance, unaweza kuanza kushangaa kwenye maombi, sio ndoto. Unahojiana na pepo, unasikia inasema naitwa fulani, unasema wewe pepo wa ububu. Ukiingia eneo hilo unakuta mtu kweli haongei. So huduma unaifanya before, huduma ya injili, kuwaita watu. Maandiko yanasema siku moja Paulo akawa kwenye maombi usiku anaomba. Mtume Paulo, namalizia. Akati yuko kwenye maombi usiku anaomba, Paulo akawa anaomba ili aende kuhubiri. Wakati anaomba akatokea mtu kwenye maombi anaitwa wa Makedonia. Paulo anaomba, mtu anamwambia, anasimama mbele yake anasema mimi ni mtu wa Makedonia. Akasema unataka nini? Nimekuja kukuambia uje utuhubirie. Paulo akasema okay. Paulo anaenda kwenye mkutano akamkuta. So alikuwa anaomba maombi ya kucreate. Maombi ya kucreate, una create before. Unataka uponyaji, utengeneze uponyaji. Na sio kwamba baba uponyaji watu. No, not that one. Una lengo, unasema namuona huyu mtu, yani unamuona mtu, huyu mtu anayeumwa, huyu anaumwa hivi, wanatokeaga live hivi spiritual. So unavamia tu, toka, kwa sababu unajua kutoka. Wao wanafunzi wanaenda kuomba kama kawaida, kama liturujia. Walifeli. Sema Baba katika jina Yesu, nipo hapa lakini nahama, ninaenda kwenye lile eneo langu la huduma. Naenda kwenye eneo ulioniagiza. Ninaona huu ujinga unaofanyika. Naona upumbavu unaofanyika hapa. Watu wanapindua pindua meza. Wanafanya biashara kwenye nyumba ya Bwana. Kila biashara mbovu kwenye hili eneo, biashara ya ushirikina, biashara ya ujambazi, biashara ya uchawi, na arrest majambazi wa eneo hili. Wewe jambazi mwenye silaha wanaokutafuta na upatikani, itajulikana kwenye taarifa ya habari. Taarifa ya habari ndani ya wiki mbili zijazo, ninakuarrest wewe jambazi katika eneo hili ambalo Bwana amenipatia kuhubiri. Wewe jambazi utakuwa arrested. Ndio nimetoa unabii hivyo. Imagine niko naomba kwamba naenda eneo la injili, namuona jamaa na silaha nne. They don't understand. This is a prophecy. You see? That's how we prophesy. Unapochukua Baba, nasimama. Asante kwa juu ujumbe ulionipa wa kuiombea nchi. Hapo ndo nitakwambia fulani atakufa mwezi fulani na haipiti. Alafu watumishi wengi wanategemea wapate unabii kwa njia ya ndoto. Si nani awadanganya watu. Mungu anazungumza kwa njia nyingi. Eneo ambalo nimemjua Mungu anazungumza zaidi na watumishi walio active, lakini ni kwenye prayer. Prayer ya like this, unaombea kabisa, unaombea Dar es Salaam, naombea Dar es Salaam, naombea. Ukianza tu hivi, hey, vinajitokeza pale. So nikienda sehemu nikasema twende sehemu, nikazungumza hapa kuna kitu hiki. Sihitaji, sina information ya mtu, niliona before. Na ukiona nimezungumza nishakonga. Sema kila eneo nitakaloenda, mimi kama mtumishi wa Bwana ninaanzia kwenye maombi. Naliweka eneo katika maombi. Ninavunja kila nguvu ya giza. Na ninabariki eneo lile. Napanda mambo mazuri. Naita maendeleo eneo lile. Naita barabara nzuri, shule nzuri, hospitali nzuri, makampuni eneo hili, kiwanda eneo hili, wafanyakazi eneo hili, baraka nyingi eneo hili. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Itokee kwa jina la Yesu. Ikawe kwa jina la Yesu. Eneo hili ni eneo la mafanikio. Ninaondoa umaskini eneo hili kwa jina la Yesu. Mimi ni uzao wa Abraham. Natembea na roho ya utajiri. Kwa kuwa nakanyaga eneo hili, natangaza watu kuinuliwa, natangaza watu kubarikiwa, natangaza watu kuinuliwa, watu kubarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. When you are praying like that, unaomba. Imagine unaomba, unatakiwa ukahubiri Tabata na unaomba ukiwa wapi? Makongo. Usiombe ukiwa Makongo kwa macho ya Makongo. Omba ukiwa Makongo na uombea Tabata kwa jicho la Tabata. Unatakiwa uhame. Uione. Usiseme nitakapoenda Tabata, unasema naenda. Utakapoenda kule ni marudio. Yesu anaomba kwenye kaburi la Lazaro, anasema hivi: asante Mungu kwa sababu umenisikia. Na siku zote najua unanisikia. Ila ninaomba kwa ajili ya hawa tu wasikie. Kwa ajili naongea wasikie tu natamka, kwa sababu nikimfufua Lazaro sijaomba hata nielewa. Kwa hiyo ninaomba ili wasikie, ila mimi na wewe tushamaliza. Hujawahi kuona mtu anasimama hivyo, unanyosha mkono hivi, unamwambia nyanyuka umepona, watu wanaanza, anaponaje bila kutaja jina la Yesu? Hujawahi kusikia? Ni wale watu ambao maombi yao yote yako pale, wanaomba kwa kipindi kile. Mtu mwingine akisimama hivi, na sio kila mtu, anakuangalia anasema, huyu mama ndio yule nilimuona kwenye maombi. Huyu mama watu naomba niona mama mmoja mparaise. Napiga kelele za nini? Napiga naongea tu sauti moja, Lazaro njoo huku nje. Napiga tu kelele moja, sema mama simama, nimemaliza kelele za nini? Hii kuanza kutoka jasho. Baba, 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 mkumbuke amekaa kitandani miaka 4. Lia wewe, wengine tushamaliza. Mwambie mwenzako, yeah! Utasikia aka kijana bana Freemason. Kanamfuata mtu, kanamshika hivi, kanamwambia simama umeona. Kivipi? Listen, I prayed before. No, not just prayer. Niliona muujiza before, nilicreate, niliona before, nilimuona mtu ananyanyuka. Kwa hiyo nikija nimerudi nikwambia wake up. Stand up and go. Ay, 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 pokea. Unafikiri nikija hapa ndo naanza kukuambia kwamba kuna wazungu wao watakufuata? Can I prophesy? Siku zote ukienda ukasema can I prophesy, uwe jana uliona. Kudanganya hapa. Can I prophesy? Watu wakipiga yeah, na wewe sasa unachukuliwa humo unasema prophesy. Yeah. No, inatakiwa kuna kitu ulikiona before. Ulimwengu wa roho ni halisi. Isipokuwa tumeishi mwilini kama watu wengine. Why? Kwa nini tunaishi mwilini? No prayer. Maombi yetu ni ya attack, tukipata shida. Bwana Yesu, naomba nikumbuke. Bwana Yesu, naomba nikumbuke. Yule mtu amesema sipomlipa, amesema ananifunga. Ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Unatakiwa iwe ni behavior yako kufanyaje? Kuomba. Najua umebarikiwa siku ya leo. Najua umebarikiwa siku ya leo. One day nitawaita wachungaji tu ndio nitakuwa nawafundisha how to create a miracle in prayers. Sema utumishi na maombi. Sema huduma na maombi. Ikiwa umebarikiwa nione mkono wako. God bless you. Thank you. Na hilo ndio neno la Mungu kwa leo.